Data mlizokuwa nazo hizi za huku na hizi za huku tofauti, wanazungumzia kitu kimoja, tunazungumzia institution moja, tunazungumzia zao moja, tunapeleka taarifa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nawaomba, nakuomba Amina, nakuomba Salum bin Kasim, lazima hii data tunayotoa, especially mnapotuletea sisi watawala, mtuletee ili tusaidie kwenda kwa watu kuwaambia mambo yalivyo kwa uhalisia. Na hili jambo lina umuhimu sana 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 sana. Tunahitaji hizo data zenu katika maandalizi ya mipango ya maendeleo, takwimu is everything. Sasa mwenyekiti, wajumbe, mwenyekiti Mheshimiwa Spika, wajumbe, mimi nadhani tukumbushane pia kwamba ubora wa kazi mnayofanya na ubora wa matokeo na namna mtakavyoyafikia ni nyinyi wenyewe kama wafanyakazi, mkiamua kwamba ufanisi na utekelezaji wa majukumu yenu una direct impact, una athari chanya moja kwa moja kwa jamii ya Watanzania ambao nyinyi mnawahudumia. Morogoro ni mkoa mkubwa sana kwa utalii sasa hivi kwa sababu ya SGR. Lakini as I speak now, Morogoro inapata watalii zaidi ya 1,000 kila siku, kila Ijumaa, Jumamosi na pili. Nimekwenda pale SGR nikamwambia, "Give me these numbers." Wanazifanyia kazi, wanazijua na kadhalika na nini. Lakini what they don't see ni kwamba it is a relationship, it is a correlation between numbers zile na namba wanazokwenda Mikumi. Nikaenda Mikumi nikawauliza Mikumi, "Mmepokea watu wangapi jana?" Wakasema tulipokea watu 700. Problem tuliyokuwa nayo, huna pa kukaa, no place to stay. Sasa this data ambayo nimeleta nikaitupa kule, imeleta watu kuulizia opportunities za kuwekeza kwenye mahoteli Morogoro. I'm giving you a simple example jinsi kazi yako wewe inavyokwenda kuboresha maisha ya watu wengine huko.
Mafunzo yote tuliyopata, kwanza kabisa yanatutaka tuwe wazalendo katika nchi yetu, lakini ya pili tujitambue kama hivi mlivyokusanyika hapa, nyinyi ndio viongozi, sisi ndio viongozi, na kila mahali palipo na kiongozi neno haliharibiki. Na tumefundishwa kwamba NBS ni taasisi ina watu kutoka juu mpaka chini, wako viongozi na wale wanaoweza kufanya, tunaweza kusema service, wote hawa ni watu muhimu sana. Kwa hiyo tunachoendelea kuomba, haya yote tuliyojifunza siku mbili yaingie ndani ya roho zetu, yawe sehemu ya maisha yetu, kujaliana, kupendana, kufanya kazi kama mmoja, kuweza kusema yale machangamoto yatoke, sio ukae naye moyoni. Machangamoto yatakusumbua sana. Machangamoto ukikaa naye mwenyewe ukaanza kumbulia peke yako yatakusumbua sana.
Katika majukumu yake, Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaendelea kufanya sensa mbalimbali, sensa za viwanda pamoja na sensa ya watu na makazi tuliomaliza mwaka 2022, lakini pia tuna sensa za kilimo, tunafanya tafiti za kijamii na kiuchumi na mazingira kutokana na vyanzo, inategemeana na vyanzo mbalimbali. Lakini pia kama nilivyosema, tunasimamia uratibu wa mfumo mzima wa takwimu. Kwa hiyo uzalishaji wa takwimu za kiutawala pia tunaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba unaendelea kufuata vigezo vya kimataifa na kitaifa ili kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kujipima tukiwa nchini, lakini pia tunaweza kufananishwa na nchi.